Siwezi kuwa na mashaka. Kikubwa ni kwamba mimi nimekuja kwa sababu kusaidiana na Benedict Haule, Komeni pamoja na Ibra na kuisaidia timu. Sikuja kwa sababu ya kushindana na Haule ili nionekane bora, hapana. Lakini nimekuja kwa sababu ya kusaidia timu na kusaidiana na wenzangu.
Umepewa nafasi kwenye kikosi cha kwanza kwenye mechi ya leo. Mechi inayofuata ni dhidi ya waajiri wako wa zamani Simba. Pengine ukipewa nafasi ya kucheza ama ya kwanza kwenye mchezo huo, nini ambacho utawaonesha mashabiki wa Singida Fountain Gate FC?
Kikubwa niseme wao pia wanahitaji kuona kitu kutoka kwangu. Kwa hiyo tunasema ule ni mpira. Kwa nafikiri baada ya dakika 90 watu wataona.
Beno, wakati ni kawaida kwa hapo Tanzania, wakati unahama timu moja kwenda timu nyingine, hasa kuhamisha na hizi timu kubwa, stories zinakuwa nyingi sana. Kama kwa wewe kama mchezaji huwa inakuathiri kiasi gani kwenye maisha yako ya mpira?
Kwangu mimi huwa yaniathiri kwa sababu huwa siweki kichwani. Kwa sababu ukiweka kichwani ndio utapotea kabisa. Lakini mimi huwa siweki kichwani. Huwa na concentrate na kitu changu ambacho nimekiamua.
Utayari wako sasa baada ya kuanza maisha mapya kwenye kikosi cha Singida Fountain Gate?
Mimi niko tayari. Kwa hiyo nimefika Mataraji makubwa yapo.
Mataraji makubwa.
Wawe watarajie makubwa zaidi.
Uwezo wako sisi tunaufahamu muda mrefu kuanzia uko Yanga, umezunguka vilabu vyote. Vipi tutegemee kumuona Beno yule yule?
Beno ni yule yule, abadiliki.
Hakuna kilichobadilika.
Hamna kilichobadilika.
Ahadi yako kwa mashabiki wa Singida Fountain Gate?
Mimi kikubwa ninachosema tu waendelee kutupa support na wakaribia kwenye mechi zetu na tutafanya kitu kikubwa kwa ajili yao.
Shukrani sana Beno.
Asante.
Tutafanya vizuri.
Na unawaambiaje sasa wale ambao wamejitokeza leo kwa wingi, wameushuhudia mchezo, mnaondoka na ushindi wa goli hizo mbili?
Wasichoke, waendelee kutusapoti kwa sababu bila wao sisi hatuwezi.
Na mnajiandaa sasa kuelekea baada ya leo mtaelekea Tanga. Unawaambiaje sasa wale ambao wanatamani kuona Singida inafanya vizuri katika mchezo wa kule Mkwakwani, mtakutana na Simba Sports Club bila shaka?
Kama nilivyosema, aje kwa wingi watu support. Sisi tupo hapa kwa ajili ya kufanya kazi yetu na wao mashabiki wafanye kazi yao kusupport. Natumaini tutapata matokeo.
Kwa nafasi yako pia, mara baada ya maisha ya Simba mambo wakasema kwamba hayakuwa kama ambavyo wengi walitarajia. Umekuja Singida pia, eneo unalocheza pia kuna idadi kubwa ya wachezaji ambao wanacheza kwenye eneo lako. Wewe binafsi umejipangaje kuhakikisha kwamba unarejea kwenye ubora wako kupata nafasi ya kucheza zaidi?
Mimi nadhani nitafanya kile nilichokuwa nacho. Walimu ndo wana kazi ya kufanya maamuzi.
Malengo yako ni yapi sasa kuelekea msimu mpya wa ligi kuu?
Kufanya vizuri na kusaidia timu yangu.